Katika ukaguzi ambao nimeamua kuufanya leo wa huu mradi wa maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, ambao ni mradi wa kimkakati wa muda mrefu ulioanza tangu 2015 na tunatarajia kukamilika mwaka 2025, kwenye mradi wa miaka 10. Tarehe 1 Julai mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweka jiwe la msingi la mradi huu wakati tunaanza na maboresho ya awali kabisa ya kurekebisha magati yetu. Mradi huu kwa awamu hii ya kwanza ulikuwa una maboresho ya magati 8, 7 ambayo yalikuwepo na jipya ambalo limepewa jina namba 0. Na katika maelezo yetu leo tumeona pamoja na nyinyi ni mashuhuda kwamba gati namba 0 ambalo ndilo tumekuta pale meli ikipakua shehena ya magari na makasha, gati namba 1, gati namba 2, gati namba 3 na gati namba 4 yamekamilika na yanatumika. Kwa hilo napenda kuwapongeza TPA kwa usimamizi huo. Changamoto ya mradi huu ni kwamba maboresho haya yanafanywa wakati tukiendelea na huduma, kwa sababu hatuwezi tukasimamisha huduma, lakini vile vile maboresho haya pia tunayahitaji. Gati namba 0 lenye urefu wa mita 320 limekamilika na sasa tunaweza kuona meli kubwa kabisa zinaweza kuleta magari. Lakini vile vile tumeona na uwanja mkubwa ambao haukuwepo, sasa hivi umetengenezwa pale, ambao unaweza kuhudumia mpaka magari 6,000 kwa wakati mmoja. Hayo ni maendeleo makubwa kwa bandari yetu ambayo sasa kama mlivyojionea wenyewe pale, magari yanahudumiwa kwa urahisi zaidi na yanaweza kuwekwa pale na kuchukuliwa kwenda nchi jirani ambazo tunazihudumia kwa ufanisi mkubwa. Vilevile nimeambiwa kwamba kwa sasa hivi magari hayo yanaweza yakateremshwa kwa uharaka wa magari 80 hadi 100 kwa saa. Na hilo ni ongezeko kubwa toka magari 40 hadi 50 kwa saa tuliokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo tunapongeza sana bandari yetu, lakini vile vile tunapongeza serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa na wazo hili la kufanya maboresho ya bandari hii. Maboresho haya yanafanywa kwa mkopo toka Benki ya Dunia wa dola 345 milioni, lakini ukiongeza na zile ambazo serikali itatoa ya dola milioni 64 na wabia wengine, tunapata takriban dola milioni 421 ambazo ni sawa sana kama bilioni 900. Kwa hiyo ni mradi mkubwa kabisa ambao serikali imewekeza na tunautarajia utatuletea matunda makubwa. Kwa kukamilika gati namba 0 hadi gati namba 4, sasa tuna uwezo wa kupokea meli kubwa, kwani tumeweza kuchimba kina cha bandari yetu kutoka kina cha mita 5.5 hadi kufikia mita 15 nadhani sasa hivi, ambapo tunaweza kuona meli kubwa sana zinaingia, na hilo napenda kuwapongeza kwa hilo. Kazi iliyobaki sasa ni kuchimba njia ya kuingia hapa bandarini ili meli hizo ziweze kuingia kwa urahisi. Hapa tulipo tumeshuhudia pale gati namba 3 liko tupu kwa sababu meli ambayo ilitakiwa kuingia imeshindwa kuingia kwa sababu ya maji kupwa. Kwa tunasubiri maji yajae ili meli iweze kuingia pale. Sasa hilo tatizo tutalimaliza baada ya kuchimba mlango wa kuingilia. Mkandarasi tayari kitapatikana na mwezi huu wa 3 mwaka 2021 kazi hiyo itaanza. Nimeeleza kwamba mkataba wake ni wa miezi 30, lakini tumeongea na mkandarasi amesema kwamba anaweza akaifanya kazi hiyo kwa uharaka zaidi. Maelekezo yangu ni kwamba mkandarasi aifanye kazi hiyo kwa miezi 18 kwa sababu uwezo anao, ili tuweze kuingiza hizi meli haraka na tupate manufaa ya mradi haraka. Kwamba maelekezo ni kwamba hatutaki mradi uchukue hiyo miezi 30, tunataka miezi 18 mradi ukamilike ili meli ziweze kuingia kubwa kwa urahisi. Hili tatizo la maji kupwa, tunasubiri meli ziingie, liishe na liwe historia katika bandari yetu. Leo hii hapa tulipo ni gati namba 5 ambalo tumeambiwa limekamilika na tutakabidhiwa leo. Hii itafanya tuwe tumekwisha pokea magati 6, gati namba 0 na gati namba 1 hadi namba 5. Gati namba 1 kama nilivyosema mwanzoni lina urefu wa mita 320, lakini haya magati yanayofuatia yana urefu wa mita 191, 92, ambao ndio ulikuwa urefu wa meli za zamani. Lakini kwa sasa hivi meli zitakuwa zinafunga hata za urefu wa mita 270, kwani tunaweza tukazihudumia kwa kina tulichonacho na ubora wa bandari tulionao. Kwa hili nawapongeza mamlaka ya bandari kwa kuweza kuboresha bandari yetu na kuifanya iwe ya kimataifa zaidi. Lakini vile vile tumeambiwa kwamba kuna uwanja wa kutunzia makasha, kama ambavyo kule nyuma tumeona kwa kuna uwanja wa kutunzia magari ambao nao tumeambiwa utakamilika mwezi wa 6. Hilo naomba kusisitiza kwamba kwa kuwa tumesema kwamba kwa changamoto za mradi zilizotokea za changamoto ya COVID na changamoto ya kukutana na udongo ambao ulikuwa ni teketeke kuliko ulivyotarajiwa, mradi sasa utakamilika mwezi Juni, basi iwe ni mwezi Juni kweli, haiongezeki hata siku moja, na ikiongezeka hapo lazima adhabu za kimkataba itabidi zichukuliwe. Tutabakiza gati namba 6 na gati namba 7 ambayo katika ukaguzi ambao tumefanya leo nyinyi mmeshuhudia, na katika maelezo yaliyotolewa ni kwamba tuko vizuri, na katika mwezi wa 4 ambao tuna mwezi mmoja huu wa 3 na wa 4 itakamilika, na tutakuja hapa tena kupokea gati namba 6 na namba 7 tu tumekamilisha hayo magati. Tubakize huo uwanja wa makontena ambao tutaupokea mwezi wa 6. Kwa hili nataka TPA msimamie ili muda usipotee, na kama itawezekana kuwahi mapema iwahi mapema zaidi, kwa sababu huduma hii tunaitaka iwahi haraka.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.